Wapenzi watazamaji, wale ambao mmeangalia kipindi chetu cha jana, mmeweza kuona banda la Mzumbe, na ili banda la Mzumbe nimerudi tena. Na sisi kwa sababu ni watu wa kanda ya Ziwa, hapa naweza nikajikuta kila siku nakuja tu banda la Mzumbe. Dada Rose, jitambulishe tena, utueleze leo tunaongea na nani na nani bandani.
Asante sana. Kwa majina naitwa Rose Joseph, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko, Chuo Kikuu Mzumbe, Chuo Bora Tanzania. Leo katika banda letu kama tulivyosema, tunazo programs nyingi ambazo tunazitangaza na kuweza kutoa elimu kwa wakazi wa mkoa wa Arusha ambao wameweza kufika kwenye banda letu kujifunza, lakini kuweza kujua ni jinsi gani wanavyoweza kujiunga na chuo hiki, programs zinazotolewa na utaratibu wa malipo ya ada, maanake ndio kilio cha watu wengi. Kwa sababu hiki ni chuo cha umma ambacho kina taratibu ambazo ni nyepesi, leo nitakuletea mhusika ambaye anahusika kuratibu masuala mazima ya udahili wa wanafunzi ili aweze kueleza zaidi hizi program za stashahada na astashahada zinavyotolewa na utaratibu mwingine ambavyo wananchi wengi wanaweza wakajiunga na sisi kwa dirisha ambalo tayari limefunguliwa na NACTVET kwa ajili ya kuweza kuwadahili wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha 4. Karibu sana Bwana Mangula ili uweze kuwaelimisha Watanzania.
Kwa jina naitwa Dr. Michael Mangula, ni mratibu wa udahili Chuo Kikuu Mzumbe. Tupo hapa Arusha kwenye maonyesho ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ustadi kwa nguvu kazi na mahiri kwa taifa letu. Tunaomba kuwataarifu wanafunzi na wadau wote kwamba kwenye banda letu la Chuo Kikuu Mzumbe tunatoa mafunzo katika na astashahada katika maeneo mbalimbali ya ubobezi kwa maana ya takwimu tumizi, biashara, tehama, serikali za mitaa, sheria, lakini pia na katika mambo ya maktaba. Lakini pia ukiondoa katika ngazi ya astashahada, pia tunatoa mafunzo katika ngazi ya shahada za awali kwa maana ya bachelor degree katika maeneo mbalimbali ya ubobezi kwa maana ya utawala, biashara, uchumi, sheria, sayansi na teknoloji, lakini pia ualimu. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote kwenye banda letu. Tunafanya udahili wa moja kwa moja katika astashahada kwa maana ya cheti na stashahada kwa maana ya diploma, na pia dirisha limefunguliwa kwa upande wa postgraduate studies kwa maana ya masters degree programs. Kwa hiyo watu wakifika kwenye banda letu tunawafanyia udahili wa moja kwa moja na wanapata majibu ya kuja kujiunga chuo chetu Mzumbe. Karibuni sana Chuo Kikuu Mzumbe, tujifunze kwa maendeleo ya watu.
Watazamaji, kwenye banda la Mzumbe hapa uwanja wa Sheik Amri Abeid pia wako na baadhi ya wahitimu wao. Huyu dada hapa mbele nimeambiwa ni mhitimu, atajitambulisha jina lake, atuambie ni mhitimu wa nini, alafu tuzungumzie kidogo baadhi ya mambo ya Mzumbe.
Asante sana mtangazaji. Mimi naitwa Benadeta Iteba, ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania, lakini pia ni mhadhiri msaidizi Chuo Kikuu Mzumbe, kitivo cha sheria. Mimi ni mhitimu wa chuo hiki. Nilihitimu mwaka 2014 ambapo nilihitimu shahada ya sheria, na baada ya kuhitimu shahada ya sheria nilijiendeleza pia katika vyuo vingine, lakini sasa hivi niko hapa Chuo Kikuu Mzumbe kama mhadhiri msaidizi kitivo cha sheria, na pia ni wakili kama nilivyojitambulisha hapo awali.
Wapenzi watazamaji, sehemu ya mwisho kwenye banda hili la Mzumbe ni sehemu ya postgraduate, yani hizi degree za uzamili. Na hapa mbele nadhani ni mkuu, mama ni mkuu wa idara, ni lecturer, ni mwalimu. Jitambulishe tu kwanza jina.
Asante sana. Ninaitwa Dr. Stella Malangalila Kinemo, ni mkurugenzi ya tafiti, machapisho na masomo ya uzamili. Karibuni sana Mzumbe Chuo Kikuu. Tuna offer program za masters katika maeneo ya utawala, maeneo ya biashara, maeneo ya maendeleo ya sheria, teknolojia na maeneo mengine. Tunawakaribisha mvisit website ya Mzumbe Chuo Kikuu muweze kujisajili kwa masomo ambayo mnafikiria mngependelea kujiunga. Karibuni sana.
Kabla hatujamaliza banda la Mzumbe, nimerudi kwa yule mwenyeji wetu kwa ajili ya kutuaga, alafu nitaangalia muda ukiruhusu tutaonyesha mambo mazuri zaidi ya Mzumbe.
Asante sana. Kama mlivyojionea program nyingi ambazo Chuo Kikuu Mzumbe tunatoa, tunawakaribisha Watanzania wote na wadau wote kwanza kututembelea hapa Arusha. Tupo mpaka tarehe 22, Lakini vile vile Chuo Kikuu Mzumbe hakifanyi tu programu, lakini tunafanya utafiti, tunatoa kozi fupi fupi kwa maana ya short course, nyingine tunakuundia wewe mteja kulingana na namna ambavyo unahitaji kwa maeneo ambayo tuko wabobevu. Kwa mfano, unasema nataka niandaliwe training kwa ajili ya wafanyakazi wangu ambao wana uhitaji kwenye maeneo haya na haya ambayo unaona yana upungufu. Chuo Kikuu Mzumbe tunafanya kwa sababu lengo letu ni kuweza kuimarisha na kuongeza ujuzi kadiri tunavyoweza katika taasisi mbalimbali zikiwemo pia taasisi za umma. Kwa kumalizia tu niwakaribishe sana Chuo Kikuu Mzumbe na niwaombe mtembelee website yetu www.mzumbe.ac.tz, na pale mtaweza kujifunza mengi na kuona mengi yanayohusiana na program zetu na mambo makubwa ambayo Chuo Kikuu Mzumbe tunafanya ukiwemo utafiti. Karibuni sana.